Mazuri. Tulijenga baraza la wawakilishi, hatukufanya utafiti, matokeo yake ndani ya muda mdogo halitutoshi, lakini sasa hivi tumefanya utafiti wa kutosha, na ndio maana tukaangalia mpaka mazingira magumu ya waheshimiwa walikuwa hawana makazi hapa Zanzibar, pale zitakuwepo nyumba, na zile nyumba sio kama tunawapa bure, zile nyumba watalipa. Hakuna cha bure jamani. Kwa sababu nyumba zimejengwa kwa fedha ya kodi ya wananchi. Ukisema mwakilishi analipwa mshahara, analipwa marupurupu na nyumba bure, kila mtu atataka uwakilishi. Kwa hiyo kitu ambacho tunachokifanya kwamba wawakilishi zile nyumba watakodishwa. Na yapo mabunge mengine, tumetembelea mabunge mbalimbali duniani, wabunge wanakuwa wana hostel zao pale, wanakaa. Akishamaliza ubunge wake anaondoa magodoro yake pale, tunapiga sopusopu, anakuja mwingine. Kwa hiyo nyumba wawakilishi watalipa. Jingine, Firebase ndio. Kwa hiyo kuna suala zima la kamisheni ya kukabiliana na maafa, miradi ya Uviko ni tathmini. Ni kweli tumefanya tathmini ya miradi yetu ya Uviko mingi, asilimia kubwa tumefanya vizuri sana, sababu inatumika maskuli, mahospitali, miradi mingi inafanya kazi vizuri, masoko yanafanya kazi vizuri, lakini tumepata changamoto sasa hivi. Nafikiri tunaona klipu zenu, maji na kupitia kamisheni yetu ya kukabiliana na maafa, sisi hatukujenga masoko, lakini inapotokezea maafa sisi ndio tunakuwa ndio kwenda kupeleka sasa utaalamu nini tufanye. Kwa hiyo hili, sababu mvua zimetokezea siku mbili hizi na masoko yetu mawili makubwa tumepata hiyo changamoto, tunakwenda kuifanyia kazi, tutatafuta wataalamu kutupatia solution, na hatutotaka kurudia tena makosa kama yale, kwa sababu ndio fedha tunayotumia serikali yote inatumika fedha ya wananchi, ni kodi ya wananchi. Kwa lazima tufanye matumizi na wananchi wasione kwamba tunatumia resource vibaya. Kwa hiyo lakini vile vile yapo baadhi ya miradi ambayo tumeifanya hasa ya ujasiriamali. Kuna maduka mengine mpaka sasa hivi hayajaanza kutumika. Kwa hiyo hiyo moja katika tathmini tunaendelea kuifanya, alafu baadaye tutakuwa na ripoti ili sasa maeneo yale yatumike kwa utaratibu mwingine, kwa sababu inawezekana mmewalenga wajasiriamali, lakini pengine kutokana na distance na nature ya maisha yetu, mazingira, unajua wenzetu nchi za wenzetu, wao kitu hata kiwe mbali, wanajua pale tukenda mimi huduma ile nitaipata, hawaoni tabu kwenda, kwa sababu wenzetu maisha yao tofauti na sisi. Wenzetu wengi wanajitegemea kiusafiri. Sisi mtu kwenda kubeba polo la mkaa zaidi ya maili 2 kajitwika kichwani, hapo nafikiri. Kwa hiyo hii tunaendelea kufanya tathmini, kuna baadhi ya miradi, lakini kimsingi katika miradi ya Uviko Tanzania, Zanzibar sisi tumefanya vizuri zaidi kuliko hata wenzetu, kwa sababu mingi ambayo miradi mingi sasa hivi tayari inatumika. Hii la fidia nafikiri nishalijibu kabisa. Fidia wananchi wanalalamika. Yule aliweka bango pale Mwanakwerekwe, sisi ile bango tuliliona na Mheshimiwa Rais aliagiza, hebu sababu si mwanzo tuliwaambia hebu kaliondoeni, akatuambia hapana, msiliondoe. Yule hakwenda akapiga makelele barabarani, kaeka bango tena nyumbani kwake. Pengine anajifurahisha tu mwenyewe akitoka alione, lakini kama hakuliweka lile bango, nyinyi mngelijua kama na malalamiko. Kwa hiyo tumekwenda tumemfuata, nafikiri tayari huduma yake imeshashughulikiwa. Lakini vile vile swala lako vile vile naliunganisha hata Mheshimiwa Rais. Unajua sisi watendaji tunapenda sana wakati mwingine kupakapaka rangi hata huku chini kama kushaoza. Mheshimiwa Rais kaunda tume maalum kwa ajili ya kufanya utafiti au tathmini ya fidia zote ambazo zinazolipwa katika maeneo yote. Mimi nataka nikwambieni kuna vitu vya ajabu ajabu. Kuna miradi hapa Zanzibar, kuna watu anakwenda kulipwa fidia, nyumba ina thamani ya milioni 5, kalipwa milioni 50. Ndio. Lakini kuna wengine nyumba milioni 50 kalipwa milioni 20.
Sasa haya ndio wananchi walioanza kulipuka, lakini Mheshimiwa Rais kaunda timu maalum kwa ajili ya kwenda kufanya tafiti, na wananchi nafikiri walikuwa wanapewa mpaka mialiko ile siku fulani tume itakuweko pahala fulani, wanakwenda mimi hivi, wanarudi tena wanafanya review, mtu anapata ile haki yake. Unajua.